Okay, kutoka viwanja vya Kijitonyama Posta, mashabiki wa Arsenal wamejazana wengi sana kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wao wa ligi. Kumbuka wao wenyewe wanasema huu ni ubingwa wa ligi. UEFA Champions League kwao ni bonus tu. Na kwa bahati iliyoje, tupo na Joel Lwaga. Wengi tunamfahamu ni mwimbaji wa muziki wa gospel, lakini ni shabiki mkubwa sana wa Arsenal. Baada ya Arsenal kutoa ubingwa wa English Premier League, tuliona kwa namna gani jinsi alivyokuwa anashangilia kwa furaha. Brother Joel, kwema?
Kwema kabisa, brother.
Kwanza unajisikiaje kwanza na kuona mashabiki ni wengi sana, lakini tuanze kwanza, kuna ile video yako baada ya Arsenal kutoa ubingwa. Ni kwa muda gani umengoja? Nafahamu ni miaka 22, lakini kuna hii misimu miwili hapa kama mkopo mnasogelea ubingwa.
22. Mitatu, of course, misimu mitatu tumeshika nafasi ya pili katika misimu mitatu mfululizo kabla ya huu. Ilikuwa ni tumesema kila aina maneno, watu wametuita tuna spirit of almost. Sisi na watu fulani kila siku tunakaribia makombe hatupendi, sijui tembo juu ya mti, kila aina maneno tumeitwa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inaumiza, lakini we thank God kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka wetu. So ilikuwa ni feeling kubwa sana kwa sababu ilikuwa kama siamini yani nilikuwa naona kama unaweza kukuta na tumeitwa bottlers, unajua?
Of course, yeah.
Si ni watu fulani ambao tunakaribia, lakini mwisho wa siku tunaongoza ligi na hatuchukui. Kwa hiyo ile siku ilikuwa ni siku ya furaha sana, of course. Ndio maana nilishindwa kuzuia yani hisia zangu na nikablast kama vile.
Kuna vitu viwili. Cha kwanza ni mechi ambayo wewe binafsi ulidhani kwamba hii tukipoteza tunaweza tukapoteza ubingwa, lakini kuna ile mechi ambayo mlicheza vizuri mkashinda, ukasema Arsenal inaenda kutoa ubingwa. Naomba nitajie hizi mechi.
West Ham, kaka. Kaka, kuna watu nilikuwa nao nyumbani pale, yani nadhani ile video ingevuja ingekuwa mbaya sana.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa na watu nyumbani, alafu tulikuwa tuna kazi, of course, mimi nina studio nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wamekuja kwa ajili ya kazi ya studio.
Okay. Ndio.
Nikawastopisha kwanza, nikamwambia, "Guys, I need mpaka mechi ya West Ham iishe."
Okay.
Sasa mmoja wapo producer wangu ambaye ndo manager wangu pia ni mshabiki wa Man U.
Ndio. Okay.
So alikuwa yuko studio, alafu ile dakika za mwisho wakati bado tunatafuta goli, akaingia ndani akaanza kutukejeli pale sebleni.
Okay. Ndio, ndio.
Bro, nilikuwa nasikia hasira sana.
Okay.
Alafu ile feeling ya baada tulivyopata goli, yani nilitamani nimbebe nimrushe nje kwa ile furaha.
Eh.
And all of a suddenly jamaa wakapata goli. Ah, VAR sasa yale maneno nakumbuka, after the review, West Ham number 19 committed a foul to a goalkeeper.
VAR. Ndio. Ndio. Eh.
On field decision, free kick to Arsenal. So yani pale kwanza goli lilifungwa, mdogo wangu mimi ni mshabiki wa Arsenal pia sana.
Okay, ndio.
Walipopata goli West Ham alitoka nje, alienda kulia nje.
Ndio, ndio.
Watu wote pale wakaondoka, na kwanza watu wengine wakawa wamenyong'onyea kwa sababu wanajua nisingeweza kurekodi ile siku.
Okay.
So watu wote wakatoka nje, kwa kuna ukimya, mimi nikabaki pale. Nilivyoona kuna namna hapa kuna dalili ya VAR nikabaki.
Ndio. Eh.
VAR alivyotamka tu yale maneno, refa alivyotamka yale maneno, nikawaita watu wote ndani, shangwe la kufa mtu.
Eh.
Kwa hiyo ile siku ya West Ham mimi naamini kabisa ndio siku ambayo Arsenal tulichukua ubingwa, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo kiukweli I believe that match.
Okay.
And then mechi nyingine kiukweli ambayo ilikuwa inafikiriwa ingeweza kuwa nyepesi sana and ikatu surprise ikawa ngumu ni ile ya Burnley sasa, ambao Havertz anapiga kichwa.
Ndio. Okay.
Watu walitegemea kwa sababu Burnley wameshuka tayari, wako relegated nafasi ya 20, hawezi kufanya chochote.
Eh.
Walitegemea itakuwa mechi nyepesi, na wengine wakachukulia kwamba kwa sababu Burnley ndo walitolewa na City.
Eh.
Unajua siku na City ndo ambao Burnley walishuka daraja.
Ndio, ndio.
Waliamini Burnley labda atalipiza kisasi, atatuachia sisi, lakini ikawa tofauti. Mpira wenzetu unajua hauna hizo mambo. Jamaa wakakaza. Bahati nzuri ndio ikapigwa header ya Kai Havertz tukashinda. Kwa hiyo kiukweli I won't forget those two games.
Mashabiki wa Arsenal inaonekana ile review ya VAR mmeikalili.
Ile yenyewe.
Najua nimeangalia nyuma hamna kitu ambacho ulichokiandika.
Ah, no, mimi nina jezi bro, nina jezi nyingi.
Na umeprint yale maneno ya VAR.
Yani nina jezi nyingi kinoma. Na kwa moja wapo ya jezi yangu nimeandika yale maneno "after the review".
Okay.
Na jezi nyingi nimeandika. Hii of course JVC niliacha makusudi sikuandika.
Okay.
Lakini jezi zangu nyingine hii niliacha bila maneno maneno.
Iconic jezi.
Lakini na jezi za msimu huu, za msimu uliopita ambazo nimeandika kama after the review, nyingine nimeandika jina na vitu kama hivyo.
Mimi nafahamu wewe ni shabiki mkubwa wa Arsenal.
Yeah.
Kwako wewe msimu huu nani ni mchezaji bora kabisa wa Arsenal msimu huu?
Declan Rice. By the way, mimi naamini ndo MVP wa Premier League. Basi tu kwa sababu Bruno of course asimaanisha I deserve, kwa sababu of course assist 21 I think 22 sijui, nafikiri ni nyingi sana.
21.
21 ni nyingi. Oh, lakini Declan Rice was amazing kabisa huu msimu. Alikuwa yuko kila mahali ya uwanja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini Declan Rice is the best.
David Raya tayari ana Golden Gloves tatu tatu mfululizo.
Tatu mfululizo. Yes.
Kwenye ranking ya magolikipa bora pale EPL unamweka wapi?
Top kabisa. David Raya is the top goalkeeper in the world.
Juu ya Schmeichel?
Sasa hivi duniani kwa sasa.
Kwa sasa, okay.
Of course nimeona magolikipa wengi wazuri huko nyuma.
Ndio.
Schmeichel was the best, nimemuona Peter Cech, nimeona magolikipa ya nyuma kabisa kule, nimeona magolikipa wengi.
Peter Cech, Edwin van der Sar. Yeah, ila kwa sasa
Lakini kwa sasa David Raya is the best.
Leo mna fainali ya UEFA Champions League. Najua nyinyi mna mbwembwe, mmesema kwamba leo mmekuja kusherehekea ubingwa wa EPL na sio ubingwa wa UEFA Champions League.
Of course, of course.
Hebu tuwekane sawa hapa. Kwa ina maana kwamba mkishinda ni sherehe nyingine, lakini mkipoteza sherehe inaendelea.
Yes. Kama kawaida. Of course sisi kwetu ubingwa wa UEFA ni bonus kwa sababu ni kama umetupata tu, unaelewa. Sisi focus yetu kubwa ilikuwa EPL. Ukiangalia ujue msimu uliopita sisi tulikuwa tumefika nusu finali.
Yeah, sure.
Ule nyuma nafikiri tufika robo, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kama tunapanda ngazi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ubingwa huu sisi tunachukua kama bado hatukuwa tumeprepare sana kikosi kwa ajili ya UEFA. Tuna maeneo mengi ya kurekebisha kwenye kikosi chetu. Unaona tuna struggle kwenye namba 2, tuna struggle kwenye maeneo tofauti tofauti, hata namba 3, tuna struggle kwenye winga wa kushoto, I mean, tuna struggle maeneo mengi ambayo naamini tutaboresha kikosi ambacho sasa tutakuwa na ushindani ule wa uhakika wa UEFA.
Ndio.
Though hata sasa kutokana na ubora wa defense yetu tumeweza kufika finali. Ni ukweli kabisa kwamba defense yetu bora ndio imetuwezesha sisi kufika finali. So sisi hatuwapi pressure wachezaji wetu. Mimi binafsi sina pressure. I believe kama watatupa huo ubingwa itakuwa ni bonus, tutafurahi na watakwenda down in history kama unforgettable. Lakini hata kama tukiukosa bado maumivu yatafanana na 2006, brother. Brother, 2006 ile iliniuma kwa sababu tulikuwa dakika 16 away from the ubingwa.
Yeah, of course, yeah.
Tulikuwa tumepigwa kadi nyekundu dakika za mwanzoni kipa, and then tuka struggle tukawafunga so Kembo ile.
Yeah. Ndio.
Jamaa wamekuja kuchomoa dakika 16 za mwishoni, ile iliuma na tulikuwa tunaamini tuna kikosi ambacho kinastahili kuchukua, lakini kwa sasa hivi I think zawadi ya EPL iliyotupa sisi inatutosha.
Ndio. Ndio.
Hii inapokuja swala la ubingwa wa Champions League kwetu sisi tunahesabu kama ni process tu ambao kama wakitupa, na ndio maana umeona Uingereza pale nani imewekwa kesho, parade ni kesho, kwa maana yake kwamba tuchukue tusichukue, parade kama kawaida, na inakadiriwa kutakuwa na watu zaidi ya milioni 1 mitaa ya Emirates pale.
Okay. Ndio. Ndio. Kesho. Kama kawaida.
Kwa hiyo we believe kwamba sisi kwetu tunaangalia game leo without pressure. Kimsingi mashabiki wa timu nyingine wasiopenda Arsenal wao ndio wana pressure kubwa, kwa sababu wanajua tukichukua yani sasa watakuwa hawana cha kutuambia kabisa, watatua yani hivyo, unaelewa. Lakini for us I think hatuna pressure.
Nyimbo ya North London Forever tunaisikia hapa. Kuna nyimbo nyingi za Arsenal ambazo mmekuwa mnaziimba. Kwako ni nyimbo ipi bora ya Arsenal?
Hii hapa North London Forever, maneno yake ni mazito sana ya maneno ya nyimbo.
North London Forever. Na Mikel Arteta iwapo akashinda UEFA Champions League, unamrank wapi kwenye makocha bora wa Arsenal? Anakuwa juu ya Wenger au atakuwa chini ya Arsene Wenger?
Bado safari ya kuwa kama Wenger, of course Wenger pamoja na kwamba alistruggle kwenye Champions League ya kuwahi kupata, lakini kwenye Premier League ameprove na amekuwa kocha wetu wa muda mrefu sana.
Yeah.
Na sifa Arsene Wenger ilikuwa sio tu kuchukua vikombe, ilikuwa ni kukuza vipaji.
Ndio.
Alikuwa anaweza kuja Afrika huku kawakusanya kina Yaya Toure, kina Mono, kaenda nao kule, I mean Kolo Toure, sorry, akawanoa akawabadilisha kuwa wachezaji wakubwa.
Yeah, Kolo, yeah. Ndio.
Amechukua wachezaji wengi Afrika, lakini pia na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa level ya ukocha bado Arteta ana safari ndefu ya kuprove. Usisahau kwamba Arteta Arsenal ndio timu yake ya kwanza kuicoach kama kocha mkuu.
Kabisa.
Watu hicho kitu wanasahau, na ndicho kitu ambacho hata wakati anasajiliwa kuwa kocha mkuu wa Arsenal kilileta maneno na wengi hawakuamini kama angeweza kufanya aliyofanya. Alitoka kama kocha msaidizi wa Man City akaja straight kuwa head coach wa Arsenal. Kwa hiyo ikiwa ndo timu yake ya kwanza kuwa head coach, bado ana safari ndefu ya kuprove, lakini sisi tunashukuru kwa imani tulompatia na ameweza kutuprove kwa sababu haikuwa rahisi, tulimwamini na ametuahidi mara nyingi kwamba itakuwa, amini process, trust the process. Hatimaye tumeamini process na imewezekana. Right now ametuletea kama unavyoona ubingwa.
EPL.
Bado nafikiri na sisi unajua sisi Arsenal kama watu hawajui, sisi tunaga utaratibu wa kuchoka makocha mapema.
Kabisa.
So unaelewa, unajua hata Unai Emery ndo aliomba kuondoka, sio sisi ambaye tulimfukuza.
Kabisa.
Sisi hatunaga utaratibu wa kufukuza makocha. Kwa hiyo naamini Arteta pia tumeweza kumvumilia msimu yote tangu 2019 imagine mpaka leo, na leo ametuletea ubingwa. Nafikiri bado tuna safari ndefu na huko mbele labda ataweza kuwa na nafasi ya kuprove kama vile Wenger alivyofanya.
Kwa neno moja, naomba usum up hii nyomi ambayo imetokea. Watu ni wengi sana. Mimi nipo hapa tangu asubuhi na nyomi linazidi kuongezeka. Naomba usum up kwa maneno machache ili nyomi ambayo tunaliona hapa.
Hii timu bwana ilikuwa inaumiza watu wengi sana.
Okay?
Huu ni ushahidi, hii timu ilikuwa inaumiza watu wengi sana. Watu walikuwa wamejificha tu wengine kwa sababu ya maumivu ya muda mrefu.
Yeah.
Kwa wanadamu kuumia muda mrefu, watu wengine wanachoka maumivu, sio kila mtu ana uvumilivu. Lakini come on you Gunners. Come on you Gunners.
Tutegemee siku moja na wewe utaachia nyimbo ya Arsenal kuwasifia tu.
Sijui, sijui, sijui.
Anything can happen. Bwana Joel, mimi nikushukuru sana, tumeweza kupata wakati mzuri sana kuongea. Nadhani kwa sababu bado tupo, tutaendelea kuzungumza.
Yeah. Nashukuru sana mzee.
Na asante sana.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.